Umesikia neno mama, umesikia neno kijana, umesikia neno mzee, wewe uliye kwa dhambi, ni lako mtu wa Kilima Mbogo. Yesu anakuita ni kwa sababu amekuangalia miaka mingi, umefurahisha mwili, miaka mingi umemfurahisha shetani katika njia ya dhambi. Lakini siku ya leo ni vyema ndugu yangu, dada yangu, ukate kauli ili ya kwamba Bwana Yesu na akakuokoa. Ni vyema siku ya leo ukate kauli ya kwamba wewe umeishi kwa dhambi, ukatubu dhambi zako. Wewe ambaye umefurahisha dunia miaka mingi, ni lako Yesu anasema ukaweza kutubu, maana Bwana anataka kukukomboa. Umetumikia dunia miaka mingi, dada yangu, angalia jinsi mpango wa kando umekuharibu. Maana siku ya leo mtu anasema sitavumilia na bwana mmoja, sitavumilia na bibi mmoja. Mambo ya mipango ya kando imekuwa mingi, lakini siku ya leo Mungu anasema tutubu dhambi zetu, tuachane na mipango ya kando, tuachane na ukahaba, tuachane na ulevi. Maana mzee, umekunywa miaka mingi, pombe imekuletea hasara mingi, pombe imekuvuja, imetumia fedha zako, imekula mwili wako, ili hali na maandiko inasema walevi hawatarithi ufalme wa mbinguni. Ni vyema ukate kauli, mtu wa Kilima Mbogo, ukatubu dhambi zako. Kata kauli wewe ya kwamba matendo yako imekuwa kukimbia hapa na hapa kwa miungu. Tuliwafanya wachawi kuwa miungu yetu. Ni vizuri sana ukatubu, maana hao wachawi mwishoni katika moto wa milele. Wewe umeweka imani yako na tumaini yako kwa pesa. Ni heri ukatubu dhambi zako, maana nataka nikuambie siku ya hukumu hautapata zile fedha. Ni kwa sababu ulifanya pesa kuwa Mungu wako, ukaitumikia miaka yote, ukakosa kumtafuta Mungu. Ndugu yangu, dada yangu, Yesu anakuambia siku ya leo mtumainie. Yesu anakuambia siku ya leo kaa na njia zake, ili ya kwamba akukomboe. Lazima ukate kauli, ukate kauli, useme ya kwamba nimekata kauli ya kutubu dhambi zangu, nimekata kauli ya kuachana na dhambi, ili ya kwamba upatie maisha yako Yesu akutawale. Ndugu yangu, dada yangu, ni vyema siku ya leo, wamama, wazee, hizi ni siku za mwisho, hizi ni siku za mwisho. Maana maandiko inasema katika Mathayo 24 kuna mahali wanafunzi wa Yesu Kristo wakamuuliza, tuambie dalili ya kuja kwako na mwisho wa dunia. Yesu aliwaambia, mtaona makristo wa uongo, mtaona manabii wa uongo. Angalieni jinsi kulivyo katika ulimwengu, manabii wa uongo wamejaa, makristo uongo, wengine wanasema wao ndio Kristo na ni wanadamu. Nataka nikuambie hizi dalili zimeonyesha, unakuta ya kwamba wanaume wanaoana na wanaume, mambo machafu, wanawake na wanawake wameoana, mambo ambayo hata wanyama hawafanyi inafanyika kwa mwanadamu. Ni dalili za nyakati za mwisho, ni dalili za kutuonyesha Yesu amekaribia kurudi. Huu sio wakati wa kulala mama, huu sio wakati wa kusema nitajitafutia mume wa kando ili ya kwamba nipate mahitaji yangu. Utakutwa na Yesu ukiwa kwa mipango ya kando, na mwisho wako utakuwa katika moto wa milele. Unasema wewe ni tajiri, hauna kitu hauhitaji, uko na pesa, uko na mali, uko na kile unachohitaji. Nataka nikuambie ni vizuri sana ukatubu dhambi zako, ni vizuri sana. Ni kwa sababu nini? Ni kwa sababu we unayesema uko na kila kitu, lakini uko kwa dhambi. Maandiko inasema unastahili uhurumiwe, maana wanasema wako na mali, Pale mbinguni hakutakuwa na president. Yawezekana unasema wewe ndiye Kilima Mbogo kusema. Pale mbinguni hakutakuwa na president, pale mbinguni hakutakuwa na gavana. Ni magavana wengi wako jehanamu sahi, ni mapresident wengi wako jehanamu, walikufa na dhambi. Ni matajiri wengi walitumainia fedha zao, sahi wanalia jehanamu. Na ndiposa watumishi, ni vyema tuambie watu ukweli wa neno. Ni kwa sababu nini? Siku ya leo watu wanaambiwa mtakuwa bilionea, mtakuwa milionea, mtakuwa sijui nini, lakini hawaambii ya kwamba mtafute umilele. Hata kama utakuwa bilionea na uko kwa dhambi, utatupwa kwa moto. Hakuna mtu ataokolewa na bilionea. Hata kama utakuwa tajiri kiasi gani na wewe uko kwa dhambi, utahukumiwa. Bwana Mungu anataka tutoke kwa dhambi tukamfurahishe. Mungu anataka tutoke kwa dhambi tukamfurahishe, tutoke kwa wizi, ulevi, kukula miraa na hizo zote, ili ya kwamba tukamfurahishe Yesu Kristo. Ni kwa sababu ndivyo anataka. Watu wa Mungu, kwa nini siku ya leo umefurahisha dunia miaka mingi, umefurahisha shetani miaka mingi kwa dhambi? Ni heri utubu dhambi zako, ni heri uondoke kwa dhambi, ni heri mama, ni heri tumtukuze Mungu. Jinsi unavyoongea matusi imekuwa mingi. Nataka nikuambie, wale hutukana mwisho wao utakuwa katika ziwa la moto, watakuwa katika ziwa la moto. Siku ya leo tunasema hakuna haja, lakini nataka nikuambie itakuwa kilio kwako wewe uliyependa matusi, wewe uliyependa uongo, wewe uliyependa masengenyo, utahukumiwa. Mungu anataka tukatubu, tumfurahishe na mwenendo wetu, kuvalia kwetu, tumfurahishe. Siku ya leo tunasema my dress my choice, my dress my choice. Dunia hata kule Nairobi na huku na pahali popote duniani, watu wanasema Mungu anaangalia roho. Mama unatembea kikahaba, watoto wadogo wanaona uchi wa mama yao wakisema my dress my choice, it is abomination before the Lord. Wakati mtoto mdogo anaona uchi wa mama yake, tukisema my dress my choice, my dress my choice ni proverb ya shetani, na ndiposa wengi wanaingia katika ukahaba, katika usherati kwa sababu ya misemo ambayo ni ya dunia. Mtu wa Mungu, mama, ukisoma maandiko nataka tujue ya kwamba kule mbinguni hakutakuitwa watu na dini zao. Wacheni niwaambie, pale mbinguni utakuwa peke yako ukihukumiwa wewe kadiri na matendo yako. Siku ya hukumu Mungu atakuita, utageuka saidi hii, umtafute bishop wako umkose, uangalie saidi nyingine, uangalie pasta wako mkose, uangalie mume wako mkose, uangalie bibi yako na watoto wakose, ujikute wewe mwenyewe. Maana siku ya leo tunasema, oh, mimi ni wa dini hii na hii dini itaingia mbinguni. Nataka nikuambie, Mungu atahukumu mwanadamu peke yake na matendo yake. Hakuna wakati watu wataitwa kikundi wahukumiwa pamoja. Yawezekana siku ya leo umejifisha kwa dini, lakini uko na ukahaba. Umejifisha kwa dini, lakini wewe ni mlevi. Ni heri utubu dhambi zako. Hata inawezekana wewe ni pasta, lakini matendo yako ni maovu. Hautaokolewa ati kwa sababu dini yenu ilikuwa mzuri. Utahukumiwa kadri na matendo yako. Ni vizuri sana watu wa Kilima Mbogo tukatubu dhambi zetu tuondoke. Sikiza vizuri, maana siku ya leo watu wana haja jinsi tunavyoishi, wamama na wazee.
Katika maandiko inasema, maana tunastahili kumfurahisha Mungu kuongea kwetu, kuvalia kwetu na mwenendo wetu. Deuteronomy 22 verse 5 inasema hivi, sikia, ili ya kwamba wewe mama, wewe mzee, usiyafanye mambo haya. Kitabu cha Deuteronomy 22 verse 5 inasema mwanamke asivae mavazi mpasavyo mwanaume, wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Sikiza vizuri mama, sikiza vizuri mzee. Bwana anasema fungua Deuteronomy 22:5. Najua unaweza kuwa na Biblia, hata hiyo iko kwa simu, uniambie Bwana alikanya ya kwamba mwanaume asiyavae mavazi ya mwanamke, wala mwanamke asiyavae mavazi ya mwanaume, na kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Lakini siku ya leo tunasema pasta hakutuambia. Nataka nikuambie pasta, siku ya hukumu itakuwa baya. Ni kwa sababu kama wewe ni mchungaji, mama alikuuliza kama kuvaa trouser ni vibaya, ukamwambia ina shida. Nataka nikuambie Deuteronomy 22 verse 5 imekanya ili ya kwamba tumfurahishe Mungu na mavazi yetu. Mzee, kuvaa nguo ya mwanamke ni dhambi, na ndio siku ya leo wanawake wanaoana na wanawake na wanaume na wanaume. Kwa nini? Ni kwa sababu watu wamekosa kufuata neno. Lazima kuwe na mwanaume na mavazi yake na kuwe na mwanamke na mavazi yake, maana Mungu hakumfanya mwanadamu awe confusion. Mungu alimuumba mwanaume na akamuumbia mke wake, na wote lazima wakae tofauti. Watu wa Mungu, watu wa Mungu, siku ya leo tunasema wanaostahili wa mama kukosa kuvaa trouser ni wa dini fulani, lakini nataka nikuambie mbinguni Bwana hatahukumu kwa dini. Kanisa ambazo tunashiriki zinaweza kuwa na katiba zao, lakini siku ya hukumu utahukumiwa. Mama, mzee, nataka nikuambie ni heri ufuate neno. Mwanamke kuvaa nguo ya mwanamume ni dhambi mbele za Mungu na ni machukizo, na ni heri kama huku unajua ujue siku ya leo. Ni kwa sababu nini? Ni kwa sababu siku ya hukumu utahukumiwa. So ni vyema watu wa Mungu, watu wa Kilimambogo, maana siku ya leo umenenewa neno la Mungu. Ni heri ubadilike, kwa sababu usijibishane na neno, fanya kulingana na neno, kwa sababu muda ambao tumepewa ulimwenguni ni muda mchache sana. Kuna mtu amepewa miaka 100, ni miaka michache sana mbele za Mungu. Kama Mungu anahesabu miaka 1000 kama siku moja, je, yule aliyeishi miaka 100 amekaa ni kama amekaa masaa mawili mbele za Mungu, na ni miaka 100. Mtu wa Mungu, umepewa huyo muda umtafute Mungu, sio kutenda dhambi. Sio, wacheni tufurahishe Mungu, tumfurahishe na mambo yote, tukatende jinsi ilivyo. Nataka nisome lingine wa mama na wazee, ili tusiwe watu confused, tusifanane na dunia. Mienendo yetu yote isifanane na dunia. Sikia Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 9. Sikia wanawake, Bwana akiwanenea jinsi mwanamke anastahili kukaa na utakatifu, na hata mwanaume Anastahili kukaa na utakatifu. Sikia Timotheo wa kwanza 2:9, maandiko inasema hivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri. Lazima kuwe na adabu nzuri, maana siku ya leo hakuna adabu. Wakati mama mtoto mdogo anaona uchi wako, iko wapi adabu kulingana na neno la Mungu? Na ndio Bwana ananena adabu, ni kwa sababu Mungu aliona haya majira ambao watu watakuwa hawana adabu ulimwenguni. Maandiko inaendelea na kusema hivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani. Sikia vizuri sana mama, na usikie mzee, sio kwa dhahabu, sio kusuka nywele na lulu. Ni kwa sababu nini? Mtu wa Mungu ni Mungu ananena. Fungua Timotheo wa kwanza 2:9. Fungua ujiulize, je, mimi kama mama nitahukumiwa kwa matendo ambayo ninatenda? Maana siku ya hukumu Mungu atafungua Biblia na hukumu mwanadamu kwa neno la Mungu. Hata tafuta katiba ya Kenya, maana Bwana akifungua katiba ya Kenya itamfavor Ruto, maana yeye ni president. Lakini mbinguni neno haliwezi mfavor mtu. Neno la Mungu halitaangalia ulikuwa na pesa kiasi gani, ulikuwa na magari mangapi, ulikuwa na manyumba mangapi, ulikuwa na akaunti yako pesa ngapi. Ataangalia njia ya utakatifu na kuishi na njia zake. Wa mama, fungua hilo neno uniambie siku ya hukumu tulipenda dunia, je, hatutahukumiwa? Bwana alitukanya tatu katika Leviticus 19:28, lakini siku ya leo unajikatakata, unatoboa masikio yako, unaweka tatuu, je, hautahukumiwa? Na Mungu alisema tusijikatakate wala tatuu, Leviticus 19:28. So haya mambo yote ni mambo ambayo ni ya mwili na shetani hupendezwa nayo ili ampoteze mwanadamu. Mama, hayo yote haistahili. Hata mwanaume hastahili kushuka nywele yake. Maana kwa nini? Ni kwa sababu utahukumiwa. Maana maandiko inasema katika Wakorintho wa kwanza 14 pale inasema ya kwamba mwanaume kuwa na nywele ndefu ni aibu kwake, lakini siku ya leo tunasema ni mambo ya dunia. Nataka niwaambie watu wa Mungu, tufuate neno
Ili tusipotezwe. Hata wale ambao wanakufia kule Shakahola,
wengine wanakufa kwa sababu nini?
Kwa sababu ya
kukosa kujua neno. Wengine wako pale kwa sababu maybe ya mauaji. Ni Mungu anajua kile kinaendelea pale, na wale waliohusika Bwana ataweza na kuwafunua kwa sababu yeye ni mweza. Nataka niwaambie watu wa Kilimambogo, ninapokuja kumalizia, ni vizuri sana tutubu dhambi zetu, ni vizuri sana tumkaribie Mungu. Kuongea kwetu, kuvalia kwetu, kila jambo tunalofanya tulifanye kumtukuza Mungu, kwa sababu maisha haya ni ya muda mchache na utapatana na hukumu. Maana siku ya leo tunasema maisha ndiyo haya, ate maisha no maya nĩtũrainĩirwo, maisha no maya, no rĩrĩ ndĩrenda gũkwĩra maisha to maya marĩa magakorwo mwaki-inĩ kwĩ mwĩhia nĩ ma tene na tene. Mũndũ wa Ngai angĩkorwo gũikara na mehia ũkiuga maisha no maya, ũkanyua njohi ũkiuga maisha no maya, ũgathiĩ ũmaraya ũkiuga maisha no maya, ũkaiya indo ciene ũkiuga maisha no maya, ndĩrenda gũkwĩra kwĩna mũthenya wa cira na kwĩna ituĩro, na thutha wa ituĩro kwĩna mwaki na kũrĩ na muoyo wa tene na tene. Wacheni watu wa Mungu, tũtigatue kuga ta acio marauga maisha no maya, no ndĩrenda gũkwĩra atĩ gĩgakwo gĩ kĩrĩro nĩ tondũ Waikarire thĩ ũgĩkenia thĩ.
Neno la Mungu ninapomalizia Matendo ya Mitume 2:35 na 38 inasema hivi, Matendo ya Mitume 2:38, Petro akawaambia, tubuni mkabatizwa kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Maandiko inasema Petro akawaambia, tubuni na kubatizwa kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo, mtapokea ondoleo la dhambi zenu na kipawa cha Roho Mtakatifu. Mtu wa Mungu, ukitubu dhambi zako lazima ubatizwe kwa kuzaliwa kwa maji na kwa Roho, na sio ubatizo wa kumwagiliwa maji. Ufanyike kama Yesu. Ubatizwa, Yesu alipelekwa mto Yordani akabatizwa, na maandiko inasema wakati alipanda kutoka majini, Roho Mtakatifu akashuka kama jiwa. Kwa hivyo lazima ubatizwa kulingana na neno la Mungu, sio ubatizo ambao ni shortcut ama ubatizo ambazo ni dini zetu. Nimekuambia dini, hata mimi nikikuambia yangu haiwezi ikakuokoa, lakini ya Yesu neno lake litakukomboa. Fuata neno la Mungu, mtu wa Kilimambogo, ili ukaokolewa na utaona uzima wa milele. Kwa hivyo mtu wa Mungu, Bwana Mungu abariki, aonekanie na watendee mema. Nataka niombe ili kwamba, na kama uko hapo na ungetaka kumrudia Mungu, juu mahali hapa, usiogope. Na kama uko mbali, tutakupa namba zetu za simu, unaweza kutufikia na Bwana atatawala kwa jina la Yesu Kristo. Wacha na tuombe kwa jina la Yesu Kristo.
Baba, katika jina
lako Yesu Kristo, takatifu Jehova, tunakuinua Baba na tunasema ni asante Mungu wetu Baba, tunakuomba Jehova jioni ya leo Baba, ukawakumbuka hawa watoto wako, maana tumewaambia neno lako Jehova.
wa watakatifu
Wahurumie, wafungue Baba, wafuate neno lako. Mungu wa mbinguni, tunakemea kila nguvu za giza katika mji huu na zikaweza na kushindwa kwa jina la Yesu Kristo. Tunaomba Baba, nguvu zako Jehova zikatawale na uwezo wako ukatawale, ukawafungua waliokuwa wamefungwa, ili kwamba Baba wakaokolewa na nguvu zako Baba. Mungu wa Israeli, wabariki, wainue na ubariki maisha yao, kazi zao, wabariki Baba na watendee mema Jehova. Asante Jehova, pokea sifa na utukufu, na ni katika jina lako Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen, amen, amen. Mungu abariki sana, Mungu aonekanie na Mungu atendee mema. Nataka nikupe namba zetu za simu, andika, unaweza kutufikia hata kwa WhatsApp, unaweza tufikia kutupigia kwa ajili ya neno la Mungu. Andika mahali unaweza andika namba zetu za simu ni 0790 034 668, 0790 034 668. Ukitupigia ama uingie kwa WhatsApp